Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Number one, nataka kusema hivi. Mambo ya mtu kutuambia hapa na kisungu kwingi ya Ruto ya ukora ati malecturer warudi bure bila kulipiwa ama bila kupewa zile CBO ambao waliwekana na serikali Uhuru Kenyatta. Sasa ati wanadhalilisha taifa. Kama Ruto anaweza manage a single meeting in State House, 100 million inaenda kwa watu 10,000. 10,000 times 100 times 10,000 pesa ngapi?
$10.
Hiyo ni pesa ngapi? Then mtu anakuambia 100 million inaenda tu hivyo. My friend, Ruto ndiye anadhalilisha taifa la Kenya. Wale watu wa two term, wale ambao wameoleka na mama wazee, tafadhali. Sisi ni wazazi. Yule mtu anadhalilisha taifa la Kenya ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na nataka kuomba lecturer.
Mjukuu, welcome home.
Wacha lecturer wagome.
Welcome home.
Kiswahili inakusumbua, tafadhali wacha kupiga kelele. Tulia, Kiswahili inakusumbua. Mimi siwezi kuwa mtu wa Ruto, hata na dawa. Siwezi.
Time imeenda, wacha tuongee haraka haraka tuende bana.
So mimi nataka kusema hivi. Mambo ya malecturer, William Ruto hana formula yoyote kusaidia taifa la Kenya. Ruto alikuja na new funding model ikafail. Ruto amekuja na SHA inazidi kudhalilisha taifa.
Eh, hawa.
Ruto sasa hivi CBO, hebu fanye hesabu. Ruto amekutana watu wangapi State House? Watu 10,000 10,000, watu wengi sana. Ukipiga hesabu trip 10, hiyo ni bilioni 1. Hiyo bilioni 1 akipea ma lecturers, si watarudi kwa madarasa? Then unapata ng'ombe na kizungu zake anatuambia ati malecturer anadhalilisha Kenya. Kenya ya nani? Kenya ya nani? Bwana, muache kudanganywa. The only person anadhalilisha Kenya letu ni Mheshimiwa William Ruto.
Kasongo.
Na nataka kuambia malecturer, gomeni kabisa. Goma until pesa ya CBO upewe. Kwani pesa ambayo iliwekwa 720 billion. 720 billion education. Si tolewe 4 billion ipewe lecturer.
Yes.
720 billion zimesomewa kwa hii budget ya Mbadi. Si pesa iko.
Waligola.
Toa 4 billion pea lecturer bwana. Kwa ajili kutubeba fala. Na nataka kuomba wale wanafunzi wa chuo kikuu, wa university, wakati ni wenu wa kufanya maandamano. Wakati ni sasa wa kufanya maandamano. Mzazi hawezi lipa karo ya shule na lecturer anagoma kwa sababu William Ruto. Ruto ni mtu mmoja hawezi kutusumbua. Wangalia mama yako. Natajua wanilegea hapo. Wala mama yako wanilegee.
Eh, hawa.
Hapo unafikiri Kenya ni mama yenu? Wewe unakaa hapo mama wanilege. Wewe ulisoma wewe? My friend. Hapo unafikiri Kenya tunatetea wananchi yetu, wewe unatuambia wanilege. Ya matako yako.
Nani huyo?
My friend.
Kijana na kazi.
Tunasema wale wanafunzi wafanye maandamano. Mambo ya wanilege hiyo, ende waambie mamako bwana.
Barua.
Tunataka lecturer wapewe pesa. Budget ni 400, 720 billion. Hiyo 4 billion itolewe ipewe lecturer ndio warudi kwenye shule.
Huyo ndo mjukuu wa bunduki anararua.
Then mnatuambia hapa ati wanilege ya mama yenu wanilege.
MP bwana, MP Paul.
Bwana, tuache upuuzi ndugu zangu bwana. Kenya ni yetu na sisi ndio tunaharibu Kenya. Na hatuwezi kubali kuharibu Kenya.
Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali. Mimi ninasema siwezi support William Ruto kwa sababu Ruto hana formula ya kusaidia Kenya.
Kabisa.
Ruto hana formula ya education.
Ana
Ruto hana formula ya agriculture. Ruto hana formula ya health. Ruto hana formula ya miundo misingi. Utasupport Ruto nini? Bwana Mkenya, wakati ni wako wa kutumia akili yako, wa kutumia masomo yako, lakini wewe mtu mzima unatuambia wanilege, bala wanilege ndio wame mamako mjumbani. Lazima tupiganie haki yetu.
Kabisa.
Moi, kama Moi angekataa William Ruto, Ruto angekuwa president.
Angekuwa.
Kwa nini yeye hakupiga wanilege na Moi? Kwa nini hakupiga wanilege na Biwott? Kwa nini?
Waambie.
So sasa wanatuambia wanilege. My friend, Kenya ni yetu na ni sisi wenyewe tutakomboa Kenya.
Oscar Sudi.
Muda sisi sio uoga. Hadi sasa Ruto ni president, muda anataka kutuongelesha vibaya. Kwani Kenya ni ya mama ya mtu?
Tuko broka tuwezi nunua.
Ako na formula kuwa wa majenzi.
Tunasema Ruto hana formula ya uongozi na formula yake imekataa. Formula ya health imekataa. Formula ya education imekataa. Ya agriculture imekataa. So tunaenda wapi?
Ya kuwa Gen Z ndio imekubali.
Kampuni zote za miwa zimelala kule Western na Luo Nyanza. Zimelala.
Waambie.
Zimelala. Then mnakuja hapo mnatuambia two term. Two term Sony Sugar imelala, Mumias imelala, Nzoia imelala. So ni nini mnataka bwana? Bwana, wakati ni sasa sisi wenyewe kama vijana kuchukua kura na kujiandikisha kama wapiga kura, kisha tusipigie mtu ambaye ni mkabila, tupigie mtu ambaye anatosha. Na hii nataka kuambia Wakenya, tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Mheshimiwa nani Fred Matiang'i, tuko na Mheshimiwa Simba mwenyewe George Natembeya.
Wiper. Natembea.
Kwa hao watu watatu,
Nani anaguza Natembeya?
kwa hawa watu watatu, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Kalonzo, mmoja wao watakuwa president wa Kenya,
Sawa. Kweli taka Sonko.
kwa sababu wako na agenda na wamequalify kusaidia taifa la Kenya.
Ndio.
Jambo langu ya mwisho, kama unataka kukuwa governor Nairobi, kama unataka kukuwa governor Nairobi, tutakuchagua na matendo.
Kweli.
Hatutakuchagua kwa sababu wewe unajua kuongea kwa TV. Hatutakuchagua kwa sababu wewe ni mrembo. Hatutakuchagua kwa sababu wewe sijui unajuana na nani. Tutakuchagua kwa sababu unasaidia watu. Na hiyo ndio tiketi ya kuchagua Nairobi.
Kweli.
Juzi moto ilichoma watu wa Roma. Sijaona wale aspirant wote ambao wanataka kung'ang'ania governor Nairobi. Nimeona tu mmoja, James Gakuya.
Gakuya.
Hao wengine wako wapi? Hao wengine wako wapi?
Wanakula raha.
Unataka governor Nairobi uwezi saidia watu buku bwana
Ambia Sonko nilipe deni yangu kwanza.
Gani?
usiku tafadhali. Punguza chang'aa.
Gani?
Chang'aa itakuua.
Changani wewe.
Punguza chang'aa.
Deni na changa.
So unasema hivi. Mambo kama unataka kusimama kiti ya gavana Nairobi, enda usaidie wale watu walichomekewa kule Huruma.
Nataka deni yangu.
Wewe uvue hiyo shati kwanza.
Na kama huwezi saidia watu wamechomekewa, wewe sio kiongozi.
Yes.
My friend, nataka nipongeze Mheshimiwa Bazu Bazenga James Gakuya kwa kazi nzuri amefanya.
Aende aoshe hiyo shati kwanza.
Sijaona Sakaja, Sakaja amejificha, Bazu huyu amejitokeza kusaidia watu ambao wamechomekewa.
Kweli.
Kwani Sakaja alichaguliwa na nani? Sakaja hawezi kutusaidia. Kwani Sakaja ni nani bwana? Nataka kuambia Mheshimiwa James Gakuya, zidi kukuwa na moyo hiyo, simama hapo, saidia watu namna Sonko alikuwa anasaidia watu.
Siku Madare nataka deni yake ya Sonko.
Tunataka watu wanasaidia watu. Wewe unataka kuwa gavana, uweze saidia watu.
Nilikuwa na sign kwa ward.
Tunaambia Bazenga, shikilia hapo. Watu ni wengi ambao wanahitaji msaada na tunataka msaidizi namna kama hiyo.
Twende.
Hapo mjukuu.
Mtarajiwa.
Haya, wacha nimalizie.
Information.